Mume wangu.
Kisheria kabisa, hata kwenye dini yetu na inatuambia hivyo. Hakuna mwanamke anayeruhusiwa kuolewa ndoa mbili. Hilo nimeligundua kwako. Ulishawahi kuolewa na bado mpaka sasa hivi uko kwenye ndoa. Najua hilo. Mwana, hapa ni kwako. Kila kitu ni cha kwako. Hata kodi unalipa wewe. Baki kwako. Na kuanzia leo hii ninapoongea, wewe si mke wangu tena.
Saidi, Saidi mume wangu nisikilize. Nisikilize mume wangu. Mimi nimeachika. Nimeshachukua talaka zangu kwa Boni mume wangu. Talaka hizi hapa. Hizi mume wangu. Mimi Boni ameniacha na nimeachika kwa sababu yako mume wangu.
Sitaki.
Nakuomba.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sitaki.
Saidi, nakuomba Saidi, sitaki mwanaume wote Saidi. Nakutaka wewe mume wangu. Mimi nimeshaachwa Saidi na nimeachika kwa sababu yako mume wangu. Nakuomba.
Yaani ina maana siku zote hizo mume wangu umeoa mke wa mtu. We mwana, kumbe hujaachika.
Natamani nifanye maamuzi magumu sana kupitia wewe Chioma. Yaani natamani kufanya kila kitu kibaya kupitia wewe. Lakini hiyo hali tu. Na unajua muda gani nimepambana kwa ajili ya kuwa hivyo. Sitamani kuwa muuaji kwako. Lakini mimi na wewe tutamalizana baada ya kujifungua. Niache. Acha.
Saidi, nakuomba Saidi, Saidi.
Niache.
Sasa heka hizi zote zilikuwa za nini kama hujaachika? Mume wangu mimi jamani.